Sijui ametokewa na nini. Aliniuliza lisiyostahiki kuulizwa mimi. Akanambia, T.R.Msigwa, kwa nini mimi au mtu anaoishi na maambukizi anapigiwa simu? Hapigiwi simu mtu mwenye malaria, hapigiwi mtu mwenye sukari, hapigiwi mtu mwenye moyo. Kwa nini napigiwa mimi? Nikamwambia ni swali zuri, lakini umekosa pa kuuliza. Ulitakiwa uulize panapostahiki kuuliza. Mimi nitakujibu kwa urahisi tu kuwa wanakuonea huruma, wanataka kuwa karibu na wewe, wanataka kujua maendeleo yako. Kwa nini hataki kujua maendeleo ya mtu mwingine? Nitakuwa sina jibu hilo, kwa sababu sio mimi ninaostahiki kulijibu hilo. Lakini kwa nini tusiwe huru kutokana na kile ninachokiona kinastahiki au kinachofaa? Kwa nini? Kwa nini nitakapokwenda popote nikiweka kidole changu mtandao usome au picha isome kuwa mtu huyu ni aliishi au aliwahi kupitia na maambukizi? Kwa nini? Kwa nini asiwe mtu wa sukari? Kwa nini asiwe mtu wa moyo? Kwa nini asiwe mtu wa typhoid na magonjwa mengine? Kwa nini HIV? Najitahidi kuona nawezaje kupata nafasi ya kuuliza sehemu panapostahiki kuuliza, ili tuone tunapata jibu gani linaloweza likatusaidia au lisitufai, lakini ni jibu ambalo tumeuliza na tumepata majibu. Na sababu ya kuuliza ni kutokana na dada huyu ambaye au mama huyu ambaye karanga zimepoteza sura ya afya yake, ya taswira yake, yani taswira yake imepotea. Anaonesha ni mzee, anaonesha ni mzee, tunaamini ni aliyetuumba, au kuna mtu anaamini aliumbwa na Mungu. Kuna baadhi ya watu hawaamini kama Mungu yupo, na kuna baadhi ya watu wanaona akili zao ndio kila kitu, na kuna baadhi ya watu anazungumza vitu ambavyo kwa kweli ni kama kajitengeneza mwenyewe au kajiumba mwenyewe kutokana na uelewa wake, mtazamo wake, elimu yake inamfanya ayaseme hayo anayostahili kusema. Lakini tuna kila sababu ya kujiuliza, kwa nini kwa HIV? Kwa nini isiwe kwa moyo? Kwa nini isiwe sehemu nyingine? Kwa nini tuwe na kumbukumbu ya fulani? Kwa faida gani na kwa lengo gani? Kwa nini? Kujiuliza sio dhambi, sio dhambi hata kidogo, lakini kuwa huru ni bora zaidi, kwa sababu utakuwa unafanya unachojua na unajua unachofanya. Hivi hadi leo karne hii bado mtu mawazo yake hajawa huru, afya yake haijawa huru. Kwa nini iko hivyo? Ni bora zaidi tukajua ili tuone yupi anastahiki kuwa tunaweza kushirikiana naye, kwa sababu anaonesha mawazo yake yako huru, anaonesha kuonesha heshima ya utu wake, kwa sababu anaamua kujenga mfumo wa kujitegemea kuliko kujenga mifumo ya kutegemea. Ndiyo inakulazimu au inamlazimu kuambiwa inakutaka wewe ufanye 1 2 3 ili nasi tuweze kukupa ushirikiano kutokana na kile ambacho wewe umeshindwa kukifanya vyema, sisi tukusaidie juu ya hilo. Tuna kila sababu ya kuuliza, na kuuliza si kosa. Waulize wenye kuelewa ikiwa uelewa wako sio rafiki. Waulize wenye ufahamu ukiwa ufahamu wako sio rafiki. Waulize waliofanikiwa ikiwa bado hujafanikiwa. Inawezekana kabisa tukatafuta wanaostahiki tukawauliza ili watujibu tuweze kuona, kuliko kubaki na maswali ambayo hatujui majibu yake tutayapata lini na nani anastahiki kutupa majibu kutokana na maswali ambayo tunajiuliza. Kwa hiyo mazungumzo yangu ya leo si ya muda mrefu sana, lakini kubwa zaidi ni kumtaka mtu awe anafanya anachojua na anajua anachofanya, lakini awe ana sehemu ya kuuliza.